Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Serikali kupitia kwa Wizara ya Elimu imeamua kutoa mwongozo wa muda kuhusu shule za junior sekondari.
Akizungumza wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka jana, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alitangaza kuwa wanafunzi wa gredi ya saba wataripoti shuleni tarehe 30 mwezi huu, akisema serikali itatumia bilioni 9.6 kwa wanafunzi hao kwa muhula wa kwanza na wa pili, ambapo kila mwanafunzi atalipiwa shilingi 15,000 kwa mwaka.
Wizara ya Elimu imetoa mwongozo wa muda ambao unatarajiwa kutoa mwelekeo wa shule kuhusu vigezo vya uteuzi wa wanachama wa bodi za usimamizi.
Tuwezeshe kuishi kwa amani.
Akiongea wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne ya mwaka jana, waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema serikali itatumia shilingi bilioni 18 kwa shule hizo katika kipindi cha matumizi ya serikali ya mwaka ujao wa kifedha.
That the grade 7 runners will report their respective schools on January 30th, 2023. Additionally, I also announced that the government will spend 9.6 billion on capitation grants to runners of junior secondary school for term 1 and term 2.
Kwenye mwongozo huo, waziri alisema shule hizo za umma za junior sekondari zitaongozwa na walimu wakuu wa shule za msingi za umma ambapo madarasa hayo yamejengwa.
The board of management of a primary school that domiciles the junior secondary school will constitute a special subcommittee to spearhead the management of education and the resources of the school. The head of the primary school that domiciles the junior secondary school will serve as a secretary, while the chairperson will be a member of the committee.
Aliongeza kuwa bodi za usimamizi za shule za msingi ambazo zina madarasa ya junior sekondari zitabuni kamati maalum za kuongoza usimamizi wa rasilimali za shule hiyo. Waziri alidokeza kuwa shule zitatarajiwa kutumia shilingi 4,000 katika maendeleo ya miundombinu.
In the next financial year, the government will spend 18 billion for the junior secondary school runners capitation grants. Further to this, I now wish to state that of the 15,000 that will be released for each runner, 4,000 will be spent on the development of infrastructure, with the greatest priority being on laboratories.
Khalid Abdullahi, Darubini.